Tumekuja hapa wilayani Mufindi kwa ajili ya kukagua ujenzi wa barabara ambazo zinatoka kwenye uzalishaji kupeleka bidhaa kwenye masoko. Kama mnavyojua, wananchi wetu kwa muda mrefu walikuwa wana kilio cha barabara ambayo zinatoka kwenye uzalishaji kupeleka kwenye masoko, na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amelichukua hilo na ametoa fedha kutokana na mradi huu wa AGRI Connect, mradi ambao sasa unaunganisha kutoka sehemu za uzalishaji mpaka kwenye masoko. Lakini pia tumeona barabara hii imejengwa kwa ajili ya kupokea uzito wa tani 10. Sisi kama kamati tumeangalia na tunashauri sasa waende wakaangalie kama sheria na taratibu za ufadhili na fedha zilizotokana na mradi huu zinaruhusu sasa kuongeza uzito wa ujenzi wa barabara, kwa sababu tumeona pamoja na mazao haya ya mboga mboga, chai, lakini pia kuna mazao yanatokana na mbao, magogo nayo yanapita katika barabara hii, na kwa sababu barabara tayari imeboreshwa, kwa hiyo tunaamini magari zaidi ya tani 30, tani 10, zaidi ya tani 10 yatakwenda kufuata bidhaa. Kwa hiyo tumeshauri TARURA sasa wajenge barabara zenye uwezo wa kuhimili tani 30 ili wananchi wetu sasa waweze kufanya biashara zao kwa raha na mustarehe.
Zilikuwa zina wakandarasi wawili. Mkandarasi wa kwanza alikuwa na kilomita 18 na mkandarasi wa pili ana kilomita 12.3, na wakandarasi wote ni wazawa. Kwenye hii sehemu ya kwanza ya kilomita 18, kama jana mlivyokuwa mnashauri, wakandarasi hawa ni wawili waliungana kwa ajili ya kupata mradi huu ambao una thamani ya bilioni 7.17 kwa hii kilomita 18. Lakini kilomita 12.3 za pili pia amepata mkandarasi mzawa ambaye ni wa hapa hapa Iringa, ambaye alikuwa na thamani ya bilioni 4.99. Kwa hiyo kwa barabara hii yote ya kilomita 30.3 ina bilioni 12.174.
Nimefurahia ujio wenu kwa sababu serikali ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi iliahidi kwamba itaboresha miundombinu. Barabara hii imekuwa ni chachu na changamoto kwa wananchi ambao wanatoka vijiji vya Ruhunga ambao ni kata jirani. Hivyo basi barabara hii imefanya hata nauli za wananchi zimepungua. Kwa hiyo hiyo pia ni lengo la serikali kwamba kuhakikisha maisha kwa mwananchi yanakuwa ni yenye unafuu. Vile vile chai za wananchi kutoka mashambani zitafika kwa wakati kwenda kiwandani. Kwa hiyo kupitia barabara hii uchumi utaenda kufunguka kwa kasi na maendeleo yatapatikana na wananchi wameipokea kwa mikono miwili.